Siku ya Jumamosi tarehe 20 tutakuwa na ibada kubwa ya maombi na maombezi. Lakini ndani ya maombi hayo ninakusudia kuombea wanafunzi wote ambao wanatarajia sasa kurudi mashuleni kama serikali yetu ilivyotangaza. Lakini unaweza ukajiuliza, kwa nini tuombee wanafunzi? Kwa nini tuombee? Kwa nini? Sababu ya kwanza, andika. Bwana anasema kabla ya mambo yote, kabla ya mambo yote nataka dua na sala vifanyike. Kwa ni kanuni ya Mungu kwa watu wale wanaomtegemea Mungu, kabla ya mambo yote lazima waanze na maombi, waanze na maombezi, ili Mungu huyu wanayemtumainia asimame nao katika safari yao ya kielimu, sawa sawa na Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa 1. Kabla ya mambo yote nataka dua na sala vifanyike. Kwa nini tuombee elimu za watoto wetu? Kwa nini tuombee elimu za wanafunzi? Kwa nini uombee elimu yako? Sababu ya pili ni kujifungulia njia iliyonyooka. Njia iliyonyooka inafunguliwa. Kitabu cha Ezra sura ile ya 8 mstari wa 21 hadi 23. Nasema, nikaamuru watu kufunga pale penye mto wa Ahava ili kujitafutia kwake njia iliyonyooka kwa ajili yetu sisi, kwa ajili ya watoto wetu na kwa ajili ya mali zetu. Ukitaka maisha yako yanyooke, ukitaka elimu za watoto wako zinyooke, maana yake lazima maombi na maombezi yafanyike. Hiyo ni Ezra 8:21 hadi 23 mstari. Sababu ya pili. Sababu ya tatu, kwa nini tuombee elimu za wanafunzi wetu? Ni kuwaombea roho ya akili iwe juu yao. Ujinga ni roho na akili ni roho. Kitabu cha Kutoka sura ya 35, andika mstari wa 31 hadi wa 35, kuombea Bwana awekee roho ya akili. Naweza mkaenda darasani mko 100 wakafaulu 50, 50 wakafeli. Lakini ili watu hao wapate ufaulu lazima tuombe roho ya akili. Sawa sana kitabu cha Kutoka 35 mstari wa 31 hadi 35. Bwana anasema, nimemuita Bezaleli na Oholiabu, nami nimeweka roho ya akili ndani mwao. Nimeweka roho ya akili ndani mwao. Na Bwana aweke roho ya akili ndani mwa watoto wetu. Bwana aweke roho ya akili ndani ya uzao wako. Bwana aweke roho ya akili kwako wewe mwanafunzi. Lakini Bwana anaweka roho ya akili pale tunapoweka mikono juu yako kuiomba roho ya akili iwe juu yako. Anayenielewa aseme amina kwa jina la Yesu. Sababu ya nne, kwa nini tunaombea wanafunzi? Kwa nini tunaombea elimu zao? Sababu ya nne ni kuwawekea roho ya ustawi, kuwafanya wawe vichwa wala sio mikia, kuwafanya wawe wa kwanza wala sio wa mwisho. Hiyo ni kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura 28 mstari wa 13. Bwana anasema, nitakufanya wewe kuwa kichwa wala sio mkia, nawe utakuwa juu tu wala hautakuwa chini utakapoyasikiliza maagizo yangu. Anayenielewa aseme amina. Hiyo ni sababu ya nne. Kuna watu wameandikiwa kuwa wa mwisho, lakini wewe katika uzao wako mtakuwa wa kwanza, kwa sababu umemuomba Bwana anayesema watakuwa juu wala sio chini.
Sababu ya tano na ya mwisho, kwa nini tuombee elimu? Kwa nini tuombee wanafunzi? Sababu ya tano na ya mwisho ni kuwaombea ulinzi wa kimungu, power of protection. Ulinzi wa kimungu ni wa muhimu. Zekaria 2:5 anasema, nami nitakuwa ukuta wa moto kuwazingira watoto wako pande zote. Wanapokwenda wataingia na Bwana, watatoka na Bwana, watasoma na Bwana, watarudi na Bwana. Bwana ndiye atakayekuwa mlinzi wao, hawatatetemeshwa na chochote, hawatatetemeshwa na chochote. Kama unaelewa sema amina kwa jina la Yesu. Ulinzi wa kimungu upo. Zaburi 91 mstari wa 10. Bwana anasema mabaya hayatawapata. Wakina nani? Watoto wako, watoto waliokwenda shuleni wakavamiwa na mapepo, lakini wako kwa sababu wataombewa, hawatavamiwa na pepo, bali uwepo wa Bwana utawazingira pande zote na utukufu wa Bwana utakuwa ndani mwao. Aliyeomba kaomba, aliyelala kalala. Zaburi inasema waziwazi, Bwana atalinda, Bwana atawaepusha na mabaya, Bwana atawazingira pande zote. Kwa niombe we mzazi, niombe we dada, niombe we mwanafunzi, hudhuria haya maombi ya tarehe 20 bila kufanya ajizi Jumamosi saa 2 asubuhi mpaka ile saa 5 saa 6. Hudhuria ibada hii. Mkono wa Bwana Mungu, si mkono wa mtu, si mkono wa mwanadamu. Yeye akisema ndiyo kwako, itakuwa ni ndiyo siku zote. Bila Mungu hauwezi, bila mkono wa Bwana hatuwezi. Zaburi 127 mstari wa kwanza anasema, Mungu asipoulinda mji, Mungu asipolinda watoto wako, Mungu asipolinda elimu zao, wewe unayelinda unafanya kazi bure. Kwa niombe rafiki yangu, we ni rafiki una ndugu yako, we ni rafiki una mtoto wako, we ni rafiki una mdogo wako, we ni rafiki una watoto, walete maombezi ni bure. Bwana atawagusa, nitaweka mikono juu yao, na Bwana Mungu wa majeshi atawalinda wanakotoka, atawalinda wanakoingia. Watakwenda kuwa vichwa, wala hawatakuwa mikia. Bwana atawastawishwa, watafananishwa na mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji. Hawatanyauka, hawataferi, hawatakwama, kwa sababu Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme atakwenda nao. Sema amina kwa jina la Yesu. Mpe Bwana makofi ya shangwe na vigeregere. Amen, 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 amen.